Ameshatushindania. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Isaac, natoka Nyahururu ambapo okay, ndiko nilikuwa nasomezo. Nilizaliwa upande wa Kitale, then tukahamia Nyahururu, pale ndipo nimesomea, but then nilifikia mahali nikaingia secondary school. Baada ya kuingia nilisoma, sio wazazi waliniingiza, niliingizwa na mama moja ambaye aliniambia mimi nitakusupport katika masomo, nikamwambia fine, na alikuwa bado mwalimu katika ile shule iko pande hiyo. Kumbe mama alikuwa sio mtu straight. Sasa hapo ndio alinisomesha na akaniambia utahama kwenyu ukae kwangu, maana hata sitaki wazazi wako wajue kwamba ninakusupport. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia basi kiwa uko na haja ya kusoma hivyo ndivyo utafanya. So nilifanya vile, nikaambia my mom nimeenda Kitale kwa my dad, but then nikageukia kwa njia nikarudi kule. So nilikaa kule na nikakaa kwake for 1 year and a half bila my mom hata kujua kwamba niko Nyahururu. So pale ndio nikaa kanisomesha, but then nilianza kufeel si uko comfortable hata kidogo. So ilinibidi nikaondoka, nikatoka kwa sana naye by the way, nikamwambia mimi masomo hata sioni kama nitaimaliza, nasikia tu spirit yangu ikiwa disturbed. So akaniuliza basi ungependa kazi? Nikamwambia yeah, nitapenda. Kisha sasa ni connect na mzee mmoja Kitale ambaye ni mzee wa kanisa. Akaniambia mzee atakuajiri kazi, na nikaenda tukaonana mzee na akanipa kazi na tukaanza naye kazi. Tulikuwa nauza madawa kwa makemist na kwa mashule. Mimi sikuwa nimeokoka, but nilipojua ni mzee wa kanisa nilikuwa najua kwamba wazee wa kanisa ni watu ambao wako straight. So nilikaa pale, kuna kitabu alinipatia ilikuwa Biblia. Akanipa akaniambia ndio utakuwa ukisoma, na ikakuwa it's like ni lazima nisome. Kitabu yenyewe ilikuwa inaitwa Good News, unaweza fikiria ni Biblia hasa, ilikuwa na cover ya yellow. Mimi nilianza kusoma ile Bible, but then nikakutaga ninapoisoma hata sasa sioni ile maandishi, najikuta tukiswim na watu wengine, ile maneno yote nakatika. Mara najikuta kuna vitu tunakula ambavyo sielewi ni nini. Baada ya kutoka hapo siwezi kula kitu, nasikia nimeshiba kabisa. So nikakaa pale, ni kitabu ambayo utakuta ina vitabu titles za Biblia, but then ukianza kuingia ndani unakuta imeandikwa vituko vingine. So mimi baada ya kutoka hapa kuniunganisha na yule, tukaenda tukafanya kazi na yule mzee. So one day mzee yule akanichukua akaniambia lazima twende Nairobi kuchukua vitu kadhaa. Nikampeleka, akaniambia leo okay, nilikuwa nimesoma driving. Akaniambia leo si wewe uta drive, ni mimi nitakudrive. Sawa, nikamwambia fine, akani drive. But tulipotoka nje ya town kitu kama 2 kilometers hivi, mimi hata kama sijaokoka nilikuwa ninajua kwamba katika Ukristo kuna ile kunena na ndimi. So ule mzee alianza kunena na ndimi akiwa kwa gari. Sasa hiyo Biblia ameiwekelea hapa kwa dashboard. Sasa mimi hakuna mahali ningemsuspect, but katika ile kuongea kwake nikaanza kusikia spirit yangu inakuwa disturbed sana. Nikamuuliza ni nini unasema? Kwa sasa sisikii, but hata kama sijui mambo na ndimi nilikuwa nasikia hisi ya kawaida, kuna forces zinaniingia kwa masikio. Alismile tu, then tukaendelea. Baada ya kuendelea alizidi kunena ile maneno, then ile gari okay, ilikuwa personal na tulikuwa wawili. Nilianza kusikia kwa gari niko squeezed, nasikia ai, gari hata imekuwa nzito, tuko hatuko wawili. Nikamuuliza mara tena, ni vitu gani unasema? Sasa hapo ndio ule mzee alinigeuzia jicho, akaniuliza, hii muda yote tumekaa nawe hujaijua mimi ni nani? Mimi ile maneno tu alitoa kuniingia, nililala. After just only 1 hour, na imagine tuko Kitale, after 1 hour aliniamusha mimi kujikuta tuko Machakos, Nairobi. Mimi kuangalia sana, kaniambia mbona umelala hiyo muda yote? Nikamwambia it's only 1 hour. How comes tuko huku? Kaniambia usijali, tuko na wewe. But sasa ile katika kulala kwangu sijui kile alinitendea. Kila kitu sasa nikakuwa ni kama mbuzi ambaye inaenda kuchinjwa. Nikumfuata tu akiniambia twende hivi tunaenda. Tukaenda tukaingia kwa nyumba ya mama fulani. Pale ndipo tulienda tukakunywa juice. Though nilijua baadaye sio juice, but baada ya kunywa sasa kuna room aliniingisha, sijui yale maneno aliyofanya kule, nilijisikia the following day wakiwa wamenilalisha kwa sofa set nikiwa sina nguo. Ilikuwa sasa ni huyu mzee na yule mama. Mimi kuangalia yule mama amevalia nguo nyeusi hadi chini, kisha anajifunga hapa kitambaa ya red. Mimi kujiguza hapa nikasikia kuna mahali nimechanjwa na pameshashonwa. Sasa sijui kile kiko ndani. Mimi kutoka hapo nikaambia yule mzee hapana, turudi. Tukarudi hadi Kitale. Nikapanga naenda hadi kwa my dad nimuelezee kenye kime happen. But nilipofika mahali my dad yuko, cause walikuwa najuana, nilikuwa nimeshamwambia huyu ndiye ameniajiri kazi. Nilipofika pale kila kitu ambaye kilitendeka nilikuwa nimeshasahau.
Nikamwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.